Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu anatakiwa atafute njia zote za kuhakikisha kwamba anatengeneza mapenzi baina yake na wenzake, baina yako na mke wako, baina yako na mume wako, yako na mzazi wako, baina yako na mtoto wako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako. Utafute kila njia za kuhakikisha kwamba unajenga mapenzi baina yako na mwenzako. Zipo njia nyingi sana ambazo tunazifahamu na nyingine tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam za kusababisha kupendana na kujengana mapenzi. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, tahadau, peaneni hidaya, peaneni zawadi, tahabu, mutapendana. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo la kutengeneza mapenzi baina yetu, la kutengeneza furaha baina yetu ni kupeana zawadi. Mwanadamu unatakiwa unapokuwa umetoka sehemu moja kwenda nyingine, umetoka kwenda kuhangaika na kazi zako, pale unapokuwa warudi nyumbani kwako, japo peremende mpelekee mke wako. Mwanamke mume wake ametoka alikotoka katika mihangaiko yake, amefika nyumbani, japo maji ya kunywa mpe. Kile kitendo cha kupeana hiki kinatengeneza mapenzi baina yenu. Lakini kuna watu ambao hawajaliwi kuwapa wake zao wala waume zao wala wazazi wao wala ndugu zao wala watoto wao zawadi. Haya ni makosa, kwani hakika zawadi inajenga mapenzi baina yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kupeana zawadi na iwe sababu ya kupendana kwetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.